Kenya leo imeendelea kushuhudia mauaji zaidi licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutaka mauaji hayo kukomeshwa.
Na katika kaunti ya Kakamega, mvulana wa miaka 9 aliyeripotiwa kutekwa nyara hapo jana amepatikana akiwa ameuawa.
Na kwingineko katika eneo la Mwea, mwanamume amemnyonga mkewe kumradhi, kufuatia ugomvi wa chakula.
Na Enoch Sikolia na taarifa hii.
Eneo la mauaji kijijini Shitungu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Mwili wa Ishmael Shukri, mvulana wa miaka 9, ulipatikana umetupwa kichakani hapa. Shukri anasemekana kutekwa nyara jana asubuhi. Kwa mujibu wa polisi, mvulana huyo aliuawa kwa kukatwa shingoni.
Hii sio leo ndio mara ya kwanza. Hii ni mara nyingi sana watu wakifanyika kama hiyo.
Shukri alitoweka baada ya kutoka msikitini kwa madrasa na juhudi za kumtafuta hazikuzaa matunda. Kulingana na polisi, watekaji nyara waliitisha shilingi 50,000 ili kumweka huru. Mauaji ya Shukri yamejiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema ongezeko la mauaji nchini ni swala linalohuzunisha na kushtua moyo wake.
There can never be any admissible reason to take an innocent life. You not only end the life of the person you kill, but ruin your own life in the process as well. There can never be any cause or justification to take another life.
Lakini mauaji yanayohusisha wapendwa ndiyo yanaonekana kumkosesha usingizi kiongozi wa taifa.
Fellow Kenyans, depression has today become a common phenomenon, and it affects persons from all walks of life and ages.
Anataka suala hilo kushughulikiwa na wadau kama waajiri, shule, makanisa na hata familia na Wakenya kwa ujumla. Ni leo tu ambapo kisa cha mauaji yanayohusisha familia ama wapendwa kimejitokeza tena kijijini Kabui, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Mwili wa mtoto wa miaka 2 ulipatikana katika mto Mathioya baada ya kuripotiwa kupotea tarehe 28 mwezi uliopita. Inadaiwa mama mzazi ndiye alikatiza maisha ya mtoto huyo kutokana na hamaki iliyosababishwa na mzozo wa kifamilia.
Tumestuka sana na tunataka kuomba sana hao wasichana wadogo waache kuua watoto. Kama mtoto amekuchokesa, pelekea mama yake. Kama umeshindwa kupelekea mama yako, peleka mtoto kwa children home. Kama zi hivyo, enda town, kuna watu wengi, wacha mtoto huko. Hata kama ni Murang'a town, ukiwacha mtoto huko hawezi kosa mtu wa
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.